Asante sana. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, the House of the Clergy led by the Archbishop, andũ aitũ a Kiambu, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njoera guoko gwakwa nĩ ũranyona. Asante. Your Excellency, yangu ni machache sana. Wakati tulikuwa tunatafuta kiti ya urais mwaka wa 2022, sisi kama vijana ulituambia utatutoa kwenye CRB. Your Excellency, kupitia uongozi wako umeweza kutoa vijana milioni 7 kwenye CRB. Tupigie rais makofi. Your Excellency, mimi professionally mimi ni mwalimu. Kupitia serikali yako umeweza kuajiri walimu 76,000 ambao hata nchi yetu tangu tupate independence hatujaipata. Your Excellency, tumeambiwa mambo ya imani. I have strong faith that going forward with the kind of transformation you are doing in our country, I have strong faith that we are going to do a two term. Ama namna gani, watu wa Kiambu? Si tutafanya two term? Na wale watu ambao wako pande ya upinzani wakishindwa kujipanga, hii nchi yetu ikiendelea namna ambavyo naona rais anatupeleka, two term will not only be a fact, but even a long term can also become a reality, Your Excellency. Because this country, mimi nimezunguka hii East Africa na tunajua wewe ndo chairman wa marais wote wa East Africa. The kind of peace that is being experienced in this country, when we look at our neighbors, they don't have the kind of peace we have. When we look at our neighbors, they don't have the kind of transformation that, Your Excellency, you are doing in this country. Wewe zidi kutembea na sisi, sisi ni wako mchana na usiku, sisi tuko two term siku zote. Asanteni sana na Mungu awabariki.